Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari siku ya leo. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 11. Siku nyingine nzuri ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia kwa mapendo yake makuu. Leo kanisa linatusaidia nasi kufanya kumbukumbu ya Mtakatifu Karoli Borromeo. Alikuwa ni askofu wa mji mmoja kule Milano nchini Italia. Askofu Karoli Borromeo, msomi kweli kweli wa kanisa, aliyeifanya kazi yake vema na vizuri kama mchungaji, akimuiga Bwana wetu Yesu Kristo kuyatolea maisha yake katika kulichunga kundi lake. Baba ambaye hakuwa na ubaguzi kwa watu, kama ambavyo tunaisikia Injili ya leo, Yesu Kristo anatoka kwa ajili ya lengo moja tu. Alikuja kutafuta kilichopotea. Yesu Kristo alikuja kutafuta kilichopotea. Wanamsonga Mafarisayo na waandishi, mbona anakula na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu anasema nilikuja kutafuta kilichopotea, na anaonesha furaha yake ya kuwapata wale waliopotea anapotoa mfano wa yule mtu ambaye alikuwa na kondoo 99, alikuwa na kondoo 100 akapoteza mmoja, akaacha 99 akaenda kutafuta mmoja. Katika maisha ya leo, ndugu yangu, wewe ndio ungelikuwa na kondoo hao, ameondoka mmoja, ungeweza kujisemea moyoni, ah, ameenda mmoja, nimebaki na 99, sijapata hasara. Au ingekuwa sawa na yule mwanamke alikuwa na shilingi 10 akapotewa na moja, akajisemea, ah, zimebaki 9, ah, hiyo moja haina shida, acha iende. Yesu Kristo anatufundisha nini leo hii? Kwamba kila mmoja ni wa thamani sana, kila mmoja ni wa kipekee sana, na kila mmoja amehesabiwa na Mwenyezi Mungu, na kila mmoja Mwenyezi Mungu anamuhitaji. Ewe ndugu yangu, Mungu anakuhitaji. Mungu anakutafuta. Mungu anakutafuta. Nijiulize mimi nimepotelea wapi? Mungu ametoka ananitafuta sasa hivi. Kumbe tunatufanye nini? Tuanze safari ya kurudi. Tuanze safari ya kumfanya Mungu atuone tulipo. Kwa sababu tazama, huyu alienda kutafuta kondoo, alimtafuta mpaka kondoo wake akampata. Je, Mungu akikutafuta wewe leo hii atakupata? Mama huyu amesafisha nyumba yake mpaka amepata shilingi yake moja. Je, Mungu anaposafisha na kusafisha atakupata? Tujiulize tumepotelea wapi? Tuone kule tulikopotelea. Tumuombe Mwenyezi Mungu toba. Alikuja kutafuta kilichopotea. Tusiendelee kumtesa Kristo. Wakati mwingine inawezekana tunatafutwa na tunapatikana, ila tukipatikana baada ya muda tunatoroka tena. Wakati mwingine inawezekana tunatafutwa na tunajua kuwa tunatafutwa, ila hatutaki kuonekana kwa yule ambaye anatutafuta. Yawezekana hata tunaitwa mpaka kwa majina, lakini tunajifanya hatusikii ili tusionekane na yule ambaye anatutafuta. Mungu anatuhitaji. Mungu anataka kurudisha urafiki wetu tena na sisi. Tazama mwenye kondoo alivyowapata, aliwaita ndugu zake wakafurahi. Mwanamke huyu alipopata shilingi yake aliwaita ndugu zake wakafurahi. Twendeni na sisi tupatikane ili Mungu akafurahi. Ewe ndugu yangu uliyepotea, nami pamoja tuungane, turudi kwa Mungu anayetutafuta. Mwenyezi Mungu atafurahi akituona tumerudi. Mwenyezi Mungu atafurahi akituona ya kwamba sisi tu watoto wake na tunaishi kadiri ya mapenzi yake kwa kuzishika amri zake. Na akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.